Rejea, hii ni ChillnaSky, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na hii ni Plus TV. Mgeni wangu leo ni Hellen Kazimoto. So tumezungumza mengi, bila shaka umejifunza mengi sana katika kazi hii ambayo ni ya watu ambao hawaonekani mara nyingi. Tunaona watu ambao wako mbele zaidi ambao ni wasanii na wahusika. Hellen, mwaka tuseme show ya mwisho ya kufungia Tumewasha Tour ambayo ilikuwa ifanyike Dar es Salaam, ilikuwa kuna muda ilitaka kuahirishwa ama ilipigwa stop kutokana na ilikuwa ni masuala haya ya pandemic, eh?
Yes. Yeah.
Hebu niambie ilikuwaje kwanza mlipopata taarifa, kwa sababu ilikuwa ni siku hiyo ya show.
Ndio maana nakwambia kwenye hizi show kuna changamoto nyingi sana. Na nyingi zinakuwa ni unforeseen. Maana yake unaweza kupata mshtuko. Na kama unaweza una pressure unaweza kujishangaa tu umedondoka.
Yeah, sure.
Yeah, ile ilikuwa ni tarehe 30 ya Januari mwaka huu. Ndio kwa tunafunga show ya Dar. Na ilikuwa ndio kipindi cha pandemic nadhani hivi nilikuwa inaanza na kolea inaishia. Sababu tulikuwa tumetoka mikoani kote tumerudi hapa ndo kama vitu vikawa viko sawa.
Ilikuwa ndo. Okay.
Lakini vibali na kila kitu tulikuwa navyo. Lakini ndio kwa bahati mbaya tukapata hiyo barua asubuhi. Na ikafuatiliwa, ikafanyiwa kazi, ikapata go ahead, lakini after 5 hours. Kwa maana yake after 5 hours za kusimamisha kila kitu. Kwa hiyo stress tu kwanza ya unapewa taarifa saa 11 asubuhi, watu tumekesha uwanjani kwa ajili ya kitu kiwe manifested asubuhi.
Yeah.
Watu wa jogging wako kwenye kukimbia. Kwa hizo ni baadhi ya changamoto ambazo pengine ya Dar ndio ilionekana, lakini kila ni kawaida.
Ni kawaida. Ishatokea hata zingine pia hivyo.
Ni kawaida lakini mara chache. Ni sasa zinakuwa za tofauti tofauti.
Ah, yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
Well, kwa watu ambao wamefanya kazi na Diamond, ma director, ma producer na watu wengine, wanamuelezea kwamba ni mgumu sana kukubali kitu.
Yes.
Yaani mpaka akisema hii sawa hii. Nataka nijue kutoka kwako wewe, kufanya naye kazi kwa kipindi hicho mnaendanaje?
Ni mgumu kukubali kitu kwa haraka kwa sababu anataka aelewe kwa undani.
Oh.
Ili hata akifanya asiwe na majuto ya baadaye. Yaani sio mtu ambaye utambeba kama mzoba tu. Twende tufanye, hakurupuki.
Yeah.
Lazima mconvince, muelezee kwa facts akuelewe, na muelezee pia kwa mlengo wa biashara, faida na hasara. Kwa sababu kila kitu na faida na hasara. Yaani mtaweza kwenda vikao vingi vingi mpaka muelewane, inaweza kuchukua muda, lakini ukiangalia yeye ni mfanyabiashara. Achilia mbali ni msanii, lakini pia ni mfanyabiashara na ni investor pia. Kwa lazima ajue engo zote kama msanii, mfanyabiashara na investor. Kipi kiende wakati gani na kipi kisiende wakati gani. Kwa hiyo anaweza kuwa ni mtu mgumu kufanya maamuzi, lakini anapofanya maamuzi ni maamuzi sahihi na makubwa. Yes.
Oh.
Na ndio maana siku zote huwa tukiwa na jambo kuna hashtag inasema hatuna jambo dogo. Kwa sababu kitu chochote akitaka kiende kitaenda.
Yeah.
Yeah.
Mara nyingi sana nimewasikia waandaaji wa events kubwa kubwa. Kusaga nishamsikia akisema, Majei, hata Diamond somewhere nishasikia kitu kama hicho. Wanasema hamna faida. Ni kweli?
Ni kweli.
Kwa nini sasa?
Ndio maana nakwambia, ndio nakwambia mtu binafsi utoke hapa ukaanzishe festival yako ukafanye festival yako.
Na kwa nini mnafanya?
Alafu niambie ukirudi hapa kama hujalazwa basi utakuwa kuna shida mahali.
Ah?
Mara nyingi zile kwa mimi ninavyojua, zina milengo mingi sana. Media ikifanya festival ina mlengo wa kibiashara kwa ajili ya media kama promotion time, muda wa kukutana na wasikilizaji au watazamaji wao.
Okay.
Lakini sio useme mtu anafanya mtu
Nataka nijenge nyumba, nataka nipige festival.
hawezi.
Hauwezi?
Hapana, utafungwa kwa sababu utabaki na madeni. Hauwezi. Piga tu hesabu kama cost, yani ukijibana sana umetumia 130. Kiingilio labda 10,000.
Yeah.
Na hicho kiingilio 10,000 ujue sio mchezo. Na sio kila mkoa 10,000 utapata.
Yes.
Labda kiingilio 10,000. Umeingiza watu 10,000, watu 5,000, tuseme hata watu 10,000 ni shilingi ngapi? Kwa 10,000 10,000. Ni milioni 100. Bado una hasara 30. Na pia sasa hivi hata wadhamini sio kama miaka hiyo, hamna.
Wakuyamwaga mahela tu. Siku hizo kidogo wako.
Sasa hivi wako very strictly kwa sababu ya sheria na mambo ya pandemic pia.
Yeah. Yes.
Yaani vitu vingi sana vinabana. Kwa hiyo mtu akifanya concert au akifanya festival mkoani kuna mlengo wa kibiashara kubwa ya mbele.
Lakini sio hard cash ya present. Yes.
Sasa nini ufanyeje ili uione biashara? Kwa mfano kama mtu ambaye anataka afanye festival kwa ajili ya biashara.
Ni ukusanyi wa wadhamini wengi ambayo nayo inaweza kuwa changamoto kwa wakati wa sasa kwa sababu bado nyakati hairuhusu.
Yes.
Yes. Labda mpaka tutoke kwenye, unajua kuna makampuni mengine yalikuwa yanadhamini anaweka pesa nyingi. Lakini sheria ya kampuni hairuhusu ile kampuni kudhamini kitu chochote chenye mkusanyiko wa watu.
Sasa hivi sera, policy inakataza
Sasa hivi sera, policy nyingi, nakumbuka makampuni mengi sio ya Tanzania, ya nje.
ya nje.
Kwa hiyo sera yao haikubali.
You're right, you're right.
Kwa hiyo wanaweza kuambia sisi tunapenda idea yako, tunatamani kushiriki, lakini ni kitu cha kwenda nje, haiwezekani. Na ndio maana kuna kipindi tukarudi sasa kufanya vitu digital. Mtu akitaka kufanya show atakaa kama kwenye set, itafanyika kama tulivyofanya EP ya Zuchu, itafanyika vile, lakini kwenda kwenye watu nje ni ngumu. Sera haziruhusu nyingi za makampuni.
Kwa hiyo nyakati hizi hapa ni ngumu sana kwa show za aina hiyo, festival za aina hiyo.
Sana. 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 Na sisi huku kwetu tunaweza tukawa tuko sawa, lakini kule kwa final decisioners kama hali yao bado hairuhusu, hawezi kuelewa kwamba kule nyewe tayari endeleeni, hapana.
Yeah.
Same order nadhani inaenda mpaka wote tuwe sawa, itachukua miaka.
Okay.
Yeah.
Hellen, kwa complication na ugumu wa hii kazi, imeshawahi kufika stage ukalia?
Kulia ni part of the package. Kulia ni part of the package, na inatakiwa kwenye timu yako uwe na mtu mmoja ambaye pale stress zako zinapofika top mfuate. Yani lazima uwe na ule mtu, yani lazima uwe na mtu ambaye huwa ana calm down vitu vikiwa at worst.
We nani huyo mtu?
TUDD Thomas.
TUDD. Okay.
Yani mimi vitu vikiwa vimesha, akili imewaka moto, kwa sababu ndo mara nyingi kazi yake na yangu mimi naweza kutangulia, lakini yeye atatangulia before the team, lakini mimi ninaanza mwanzo, yeye anakuwa katikati. Kwa sababu yeye ndo sound engineer, lazima ahakikishe stage na mjengo wa stage kila kitu kimekaa sawa.
Okay.
Lakini kuna time vitu vinakuwa vimewamba, yani nimechanganyikiwa, nitamfuata TUDD, nimwambie TUDD kuna 1 2 3. Sasa kama nitalia hapo ataniambia tukae chini. Tukae chini. Nilie. Akili ikae sawa. Umemaliza kulia ndugu yangu, tunafanyaje?
Yeah.
Kwa mara nyingi solutions na namna ya kushauriana niko na TUDD sana, kwa sababu ndo tuko kwenye ground muda mwingi.
Sasa naanza kuelewa kwa nini TUDD hakosekanagi kwenye events za Diamond. Ni jembe?
Yes, sana.
Ah.
Yeye ni sound engineer by professional wa muda mrefu.
Okay.
Yes. Ameanzia kwenye wanatengeneza muziki wanaitwa producer, na alishatengeneza nyimbo nyingi tu za Diamond pia.
Producer. Yeah. Yeah.
Kwa sababu kutokea kule na sasa hivi ni sound engineer by profession. Kwa hiyo ndio official sound engineer wa kwetu.
Okay. Kwa festival zote za Diamond Wasafi lazima awepo.
Zote ni yeye. Yes.
Oh.
Yaani iwe event ndogo kubwa lazima yeye.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe mtu akitaka kuingia kwenye fani ajue kulia ni part of the package.
Ni part of the package.
Lazima.
Kulia, kukasirika, kusemwa, kusingiziwa, kusimangwa, kutukanwa ni part of the package.
Ah.
Yes. Yaani lazima ukubaliane navyo.
Umeshawahi kufikia ukasema no, I quit hii event, endeleeni nyinyi, mimi naondoka?
Inaweza kufikia hivyo. Lakini nikienda kwa tu tutaniambia, tumetoka mbali, hatujafika, hatujaja hapa kukata tamaa, tunaendelea.
Ah, okay.
Japo asili za kufika to that extent inakuwa ni mara chache sana.
Oh, yeah.
Yeah. Lakini unaruhusiwa au unashauriwa kisaikolojia, ukifika hasira zimezidi, lia. Lia alafu unakuwa sawa, alafu unaendelea.
Okay.
Lakini ukitoka kwa watu unacheka kama hamna jambo linalotokea. Kumbuka unaweza kuwa uko kwenye timu kumnachekeana, kumbe wewe huku mambo hayajakaa vizuri hata vibali, yani una mawazo, lakini ukirudi kuna wachekea kama kila kitu kiko sawa, jamani tuendelee. Wewe huku ukirudi ni moto unawaka. Yes. Kwa hiyo yani crying is part of the package.
Okay.
Yeah.
Kwa mfano, quick hapo. Ukienda kufanya tu festival matua au show mkoani, vibali gani ambavyo unatakiwa uwe navyo?
Kwanza kama utafanya PA lazima uwe na kibali cha PA kwa kila siku.
Yeah. Kinalipiwa hicho.
50,000 kila siku.
Aha.
Na mfano ukikuta mkoa una wilaya zaidi ya moja, maana kila wilaya ni 50,000 kwa kila siku. Mfano kwa Dar ukifanya PA siku moja Dar nzima ni 250,000, maana kila wilaya 50,000 50.
Yeah.
Na kwa mkoani unaweza kufanya PA chini ya siku 5 mpaka 7 kama una festival kubwa. Ukienda kubandika zile posters zako lazima zina kibali chake na kwa idadi.
Ah.
Hapo hapo kumbuka unatakiwa uende TRA ukajipeleke, ujielezee na posters hizi, na kama sehemu ambayo tulikuwa tunapata changamoto ilikuwa ni Kahama, wanazichaji zile pia.
Mm. Posta.
Alafu pia kibali cha mwisho ni cha shughuli. Yaani kila jambo unalolifanya lina kibali chake.
Ah,
Kila jambo unalolifanya lina kibali chake.
hicho cha mwisho nani anatoa?
Halmashauri.
Ah.
Kila kitu unatoka halmashauri. Unapewa namba unalipia, lakini kibali cha mwisho cha shondo unakipeleka polisi kinagongwa muhuri.
Mm.
Yes.
Na kibali cha BASATA ni kipi?
Kibali cha BASATA ni overall.
Ambao ni kimoja.
Ni kimoja tu. Yaani unapotoka hapa unatakiwa umepeleka kabla, wakati sasa mnakaa kwenye kamati mna discuss vitu, inatakiwa iandikwe sasa barua na muongozo wa jambo ambalo unalipeleka.
Ah. Mm. Mm. Okay.
Inaweza hata isiwe concert, inaweza ikawa hata ni labda ni kama hii tulifanya juzi, labda Cheka tu auditions. Inaweza kuwa hata ni auditions.
Mm.
Lazima uandike auditions zenu zikoje, mshindi anapatikanaje, yaani ule mchanganuo mzima upeleke BASATA.
Mm.
Ukishapeleka BASATA kibali chake utapewa code number kwenda kulipia, utalipia, utapewa kibali. Kile kibali ni overall.
Mm.
BASATA ndo mkubwa anaanza, ili ukienda manispaa sasa kule mikoani wanakuuliza cha BASATA unacho? Yaani ni kama mlezi baba, wale ni mama.
Mm. Oh, yeah. Mm-hmm.
Cha BASATA unacho? Leta, unapeleka.
Huna unarudishwa?
Ukiwa huna cha juu cha kule huwezi kupewa, kwa sababu simu zinapigwa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na cha huku inakuwa rahisi. Hata kule ukikwama unapiga tu simu, nimekwama hichi na hichi, mkoa gani, mkoa fulani, unapiga simu unasaidiwa.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo kile kinakuwa ni baba. Yule baba ndo anakuongoza sasa kwenda kwa mama wote.
Kwa hiyo wewe na vibali, vibali na wewe.
Ni familia. Ni part and parcel. Yes.
Hellen, kazi yako ni ngumu, ina stress na kuchukulia muda. Haikuathiri kweli kwenye maisha yako binafsi?
Kwa maisha binafsi yanaathiri.
Mm.
Ila sasa inabidi uchague.
Okay.
Yeah. Yaani kuna vitu lazima uchague. Kutokuwa na familia muda mrefu, hiyo ni part of the parcel.
Mm.
Lazima uende nayo.
Yeah.
Huwezi kusema nataka kazi alafu nataka niwe labda kila weekend niwe nyumbani.
Mm.
Na kinachouma utasema kila sikukuu nataka niwe na familia, haiwezekani. Sikukuu ndio hela, ndio siku za hela.
Ndio siku ya kupiga hela sasa.
Ehe, wenzako wanaenda holiday, wewe haiwezekaniki kabisa. Yeah.
Ah. Kwa hiyo mtu akitaka kuingia kwenye maisha kama yako inabidi akubaliane na hilo.
Unakubali tu alafu basi kisaikolojia unakuwa sawa.
Mm.
Japo kuna low season zile sasa ndio unaweza kidogo ka chill chill.
Okay. Ah.
Low season ya kwetu sisi ni inavyoanza Januari mpaka baada ya Kwaresma.
Ah.
Pale events unaona sio nyingi kwa sababu kwanza Januari tuna ma stress ya ada, makodi, kwa hiyo events sio nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo Januari mpaka baada ya Kwaresma.
Mm.
Baada ya hapo ni high season, tunakuja kupumzika Ramadhan. Baada ya Eid ndo full mpaka December.
Okay.
Kama hakuna issues za pandemic.
Oh yeah.
Yes.
Mm-hmm. Kuna kitu naona unafanya kama unatoa shule, unatoa elimu. Ni kitu gani unafanya?
Ile nilikuwa nafanya online.
Ah.
Nafanya nao kwenye group ya WhatsApp naelekeza watu.
Mm-hmm.
Nia na madhumuni ya kuelekeza nini ninachokifanya ni kwa sababu pia hata mimi nilipata tabu kwenye kujifunza.
Mm.
Na vitu vingi nimejifunza online au vyuo vya online.
Mm.
Na pia watu wanachojifunza vyuo zile inakuwa ni theory mara nyingi.
Mm.
Lakini ukirudi kwenye soko sasa la kazi ni vitu viwili tofauti. Kwa lazima uwe na elimu ya kule, afu ukiwa na elimu ya huku, ukibalance sasa inakurahisishia hata ukitoka chuo ukija mtaani unajua nini hasa kinahitajika.
Okay.
Unajua mfano wanafunzi labda wengi ambao mtu anatoka chuo straight, anajua hichi nilichokisoma nikifika mtaani mimi kazi yangu silipi chini ya milioni 3.
Mm.
Kiuhalisia ukija huku mtaani wakukupa 500,000 mpate.
Mm.
Kwa lazima aelewe kule amefundishwa hivi kama vitabu vinavyosema, lakini pia kwenye soko letu kwa ukubwa na upana ambao tupo nao kwa sasa vitu vinaenda hivi.
Mm.
Ndio nilichokuwa najaribu kuwafundisha. Na bado naendelea nao japo muda wangu ndio huo unabana, lakini now and then ninapopata nawapiga brush.
Okay. Yeah. Ah, kumbe katika hiki kipindi kuna muda ulikuwa unajibrush kwa shule kabisa.
Yes. Yes.
Ulikuwa unasoma nini sasa?
No, mimi nawapiga brush wao.
Wewe unasema wewe kwenye kujinoa ulipata pata nani?
Bado. Bado.
Wewe ni unasema experience is the best teacher.
Yes.
Unatumia experience zaidi.
Experience zaidi. Lakini natamani nipate muda na mimi nirudi tena shule.
Ah,
Lakini sasa huo muda kurudi shule ndio shule.
ndio shughuli.
Lazima nitoe sadaka, labda nijitoe sadaka kazi labda kama miezi kadhaa.
Mm.
Lakini I'll prefer nijifunze online kwa sababu Kazi yetu ukiipa gap inakupa gap. Sema sasa hivi nitoke niache kazi kabisa nikasome miaka 2 chuo. Kwa sababu ukisoma ukiwa chuo maana inabidi uconcentrate kwa usianze mambo ya mara huko Morogoro, huko Bagamoyo, si wapi, utachanganyikiwa.
Yeah, okay.
Kwa ukitoka miaka 2 ukaenda chuo, ukirudi unahisi utabaki soko lako litabaki pale pale, unaanza upya.
No. Yeah.
Yes.
Okay.
Kwa kuna kazi ya kumaintain pia nafasi uliopo na kuendelea kujinoa uzidi kuwa bora zaidi. Ila ukiachia gap, kuna watu wanakuja wapya watakuzidi, baadaye utakuja na kuanza kuhangaika kutafuta soko. Kwa kuna vitu vingi sana vya kubalance na bado kuna maisha hapo hapo ya kubalance.
Okay.
Yeah.
Watu kama wewe wanaofanya kazi kama hii Tanzania mko wengi?
Yeah. Hapana.
Wachache?
Sidhani.
Yeah.
Yes. Tuko wachache. Japo wengi ambao nakutana nao wanasema natamani kuwa kama wewe.
Yeah.
Lakini sasa ukimuuliza unatamani kuwa mimi kivipi? Kinadharia tu au kikazi halisi? Kama kikazi halisi mimi niko tayari kumfundisha mtu anayetaka kuwa kama mimi.
Okay.
Yeah. Lakini ni kazi ambayo ni kama nilivyokuambia mwanzo, kazi ya kujitoa sana. Kuna vitu lazima uamue sasa naenda huku kwa muda huu lazima nifanye hichi. Yes.
Nani alikuwa mnyama na ni mnyama sana kwenye unachokifanya? Kwa mfano Ruge ambaye alikuwa ni mwalimu wako, alikuwaje?
Yes. Yes.
Maana alikuwa na vingi, hiyo ilikuwa ni party tu.
Yule ni part of it. Yeye alikuwa mnyama kabisa. Lakini kumbuka yeye alikuwa underground. Ila yeye alikuwa anapenda kuwapa vijana wake task.
Aha.
Wewe fanya hichi. Anaamini katika watu na anajua nguvu yako iko wapi. Kwa hiyo atakwambia fanya hichi, wewe fanya hichi. Kwa hiyo alikuwa anatugawanya.
Okay.
Yes.
Oh.
Lakini kwa mtu niseme ambaye namtazama ambaye ni mnyama kabisa, watu hawajabase kwenye vitu ambavyo kama mimi ambavyo navifanya. Wamechangamana. Yaani atakuwa anagusa tu mara moja anaacha, lakini sio permanent.
Oh. Okay.
Yes.
I see. Unamshauri mdogo wako, ndugu yako wa karibu, familia afanye unachokifanya?
Inaweza kuwa yes au no. Inategemea na mlengo wake wa biashara ukoje au mlengo wake wa maisha ukoje au nini anachokitaka hasa.
Aha.
Yes.
Okay.
Mimi nafanya kwa sababu mbali na kujitengenezea kipato, mbali na kuifanya iwe kazi ya maisha yangu, lakini ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni.
Oh yeah.
Lazima ianzie hapo. Kwanza lazima ianze na passion. Bila passion ninachokifanya huwezi kukifanya. Kwa sababu kuna muda stress inakuwa kubwa kuliko thamani unayoipata.
Yeah.
Kwa hiyo yani kwenye kukata tamaa, kama ni mtu ambaye sio passion yako kivile, sio rahisi kuking'ang'ania. Yes.
I think mimi sijioni nikifanya kazi yako.
Kwa stress za kuelezea. Unamtafuta mtu kama TUDD na wewe.
Hapana, hiyo inahitaji kichwa ngumu sana.
Yeah.
Lakini hongera sana Hellen kwa kweli.
Asante sana.
Najua una inspire watu wengi sana kwa unachokifanya. And it's good kwamba umeamua kushare pia, kutengeneza watu wengine wapya ambao wanaweza waka take over huku ukiamua kuacha hii kitu.
Shukrani sana. Yes. In future. Yes. Yes.
So vision yako ikoje kwenye hiki unachokifanya?
Kuna time ambayo nimejiwekea ambayo itabidi niache kwenda ground. Sasa kuna hawa ambao na wagroom, nina watu kama 10 15 ambao na wagroom ambao pengine baada ya miaka miwili mitatu watakuja kuwa watu wanoma sana.
Ah. Okay. Oh yeah.
Sasa mimi nikiacha kwenda kwenye ground, maanake nikienda ni kwa ajili ya kuoversee. Kwa hiyo mimi nitakuwa ni mtu wa ofisini sasa na kumonitor vitu na kufanya kazi ofisini, lakini ground watakuwa sasa vijana wanaenda wanafanya kazi.
Okay.
Yes.
All the best Hellen, na nashukuru sana kwa kushare na sisi machache kuhusiana na ulimwengu wako.
Thank you. Thank you.
Japo ubize wako umesema sasa hivi kutokana na pandemic hapa vitu vitatulia, lakini ukiingia kwenye zone yako Hellen, kumpata sio kazi rahisi.
Yes. Yes. Na kama hata hivyo nilikuwa hapa nimetulia hivi, ngoja nikwambie, kwa sababu pia ninayo concert ya Zuchu ni August.
Oh yeah. Oh yeah, ya Zanzibar. Hiyo na wenyewe uko unafanya?
Yes. Yes, yes. Na kila weekend naondoka. Yaani hapa tunaongea leo, kesho naondoka.
Oh.
Yeah, kwa kila weekend tunaenda, kuna activation zinakuwa zile ni road to road to mpaka siku inafika.
Yeah, mwezi wa 8 ile.
Yes. Tarehe 21.
Okay.
Yes.
Yenyewe kule vipi? Najua ni easy kwako kwa sababu I mean moja kati ya show nyingi ambazo unaziandaa.
Yeah.
Okay.
Kule hakuna shida.
Oh yeah.
Sehemu ambazo kuseme kwenye mikoa kama Tanzania ambayo napenda na papenda ni Zanzibar.
Na of course uliishi mwaka mzima.
Nilishaishi 1 year kwa na watu na wafahamu na najua vitu vyao wanatakaga nini kwa convinced. Yes.
Oh, I mean mazingira ni tofauti na huku.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo inabidi vitu vinafanyika kule tu. Okay.
Yes, kwanza kule hautakiwi aggressive sana.
Ah.
Yeah, watu fulani taratibu yani. Taratibu wanakuelewa. Mbio mbio
Usipush, usitupeleke bwana.
Yes, wapeleke. Taratibu.
Huwezi amini kuna mtu kaniambia juzi pia hilo hilo, alikuwa anafanya ZIF. Akaniambia Zanzibar wataki haraka.
Hawataki haraka, yes.
Yeah.
Hawataki haraka na at least fanya kitu kiwe affordable. Wakati unapanga mambo ya bei, wafikirie pia kwamba si watu ambao wangependa kuspend vitu vingi kwenye mambo ya anasa.
Oh. Oh yeah.
Yeah. Na ni sehemu ambayo kuna wageni wengi, wageni pia.
Okay.
Kumbuka ujue Mtanzania akitoka kwenda out, nikitoka na 100,000 ikaisha, kama nina hela kwenye Tigo Pesa nitaitumia.
Yes.
Kama nina hela kwenye ATM na nimekuja na kadi nitaitumia. Mzungu akitoka na $100 hii naenda kuitumia.
Njoo hiyo hiyo.
Ikiisha ni hiyo hiyo. Kwa kumbuka kule wengi sasa ni wa ile nina 50 hii ikiisha narudi nyumbani.
Ah.
Kwa pia katika kila kitu ambacho unakifanya lazima uconsider hizo scenarios zote.
Ah. Okay.
Yes, lakini ni sehemu ambayo ukifanya jambo linaenda. Mradi tu usihusishe pombe.
Hakutakuwa na pombe pale.
No, yani kwenye promotion zako.
Oh yeah.
Yes.
Okay. Hellen, kila laheri kwenye show ya Zuchu na kila laheri kwenye vitu vingine vinavyokuja.
Thank you. Thank you so much.
Nimefurahi kukaa na wewe hapa na bila shaka mtazamaji umefurahi pia.
Okay. Shukran sana.
Kila laheri.
Asante sana.
Nikushukuru pia wewe ambaye umenifuatilia kwenye ChillnaSky. Hellen anapatikana kwa jina la Hellen Kazimoto, haina complication.
Yes.
Instagram follow na vitu vingi ana share. Na by the way, unapenda picha, wewe unapiga picha nzuri sana.
Sana.
Kwenye event hizi lazima kwanza uwe umependeza kama hivyo, afu na picha nzuri sana.
Thank you. Kwa sababu naamini ndio profile yangu.
Yeah.
Yes.
So mfollow, ana vitu vingi sana, ana share, utajifunza vingi sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kuwa nami kwenye ChillnaSky leo hii. Hadi siku nyingine tena hapa Plus TV. Kwa heri.